Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, leo Januari 5 tunaenda sasa kuangazia yale yaliyoandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Lakini pia kwenye magazeti ya siku ya leo, taarifa kubwa ikiwa ni mchezo ambao Simba wanakwenda kupambana na FC Platinum kwenye uwanja wa Mkapa majira ya saa 11 siku ya kesho. Hebu tuungane kufahamu ni kipi haswa ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo na taarifa gani haswa ambayo imetrend kwenye kila gazeti. Hapa nianze na gazeti la Mwanasport. Toto Africans jahazi limezama, hali imezidi kuwa tete klabuni hapo. Habari ukurasa wa 3. Lakini pia bao 5 za mshtua kipa wa Platinum. Mambo yameanza, hofu imeanza kutanda ndani ya FC Platinum. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwanasport, Simba wapewa mbinu za dakika 5. Platinum wanadai kwamba Simba wanawatisha nje ya uwanja. Manara amesisitiza kwamba lazima kieleweke kesho jioni. Mzimbabwe atoka kambini Platinum, awapa nondo Simba, jamaa waweweseka. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwanasport, Yanga hii sasa du Kaze atua na mkakati mzito Zenji. Tunafahamu bwana, Yanga hii leo wanaanza safari ya kombe la Mapinduzi dhidi ya Jamhuri. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwanasport, mkataba wa Lacazette wapigwa kalenda. Hii taarifa ipo nyuma ya gazeti hili la Mwanasport. Lakini pia kutikavu, siku za Lampard zinahesabika. Mambo yameanza kuwa magumu kwa upande wa Lampard. Lakini pia gazeti la burudani michezo, Mkude atajwa mechi Simba Platinum. Manchester United yamaliza Sancho, habari ukurasa wa 24. Lakini pia serikali yaipa mchongo huu Taifa Stars, habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti la burudani. Lakini pia Yanga kimewaka, Kaze hataki utani. Lakini pia gazeti la Sport Extra na lenyewe pia limeandikwa hapa, Diallo atuma Salam United, pressure imeanza, Lampard azungumzia kufukuzwa Chelsea. Sosha kufanya kikao na mastaa wake. Takwimu za Lacazette, mechi 19 mabao 8. Arteta agusia swala la Lacazette. Gazeti la Young Sport, Arsenal yarudi tena kwa Sorel. Lakini pia taarifa nyingine, Klopp azima tetesi za kumsajili Botman. Lakini pia taarifa nyingine, kocha mpya Dortmund ampiga stop Haaland. Lakini pia gazeti pia la burudani nyuma limeandikwa pia Mendy amponza Guardiola. Mechi 5 zenye mvuto Manchester United ya Ferguson. Manchester yamaliza Jadon Sancho. Taarifa hii pia nimeweza kupitia. Lakini pia gazeti la Young Sport mbele limeandikwa Yacouba bado Karinyo ndani. Lakini pia taarifa nyingine, hasira za Kaze, Idris Mbombo anatua Yanga. Malizana kila kitu na GSM, atumiwa tiketi, aanza safari. Showtime, utamu wa Yanga Zenji ndo unaanza. Show ya kwanza na Jamhuri ni leo. Kaze aanika first 11 mpya. Idris Mbombo tayari gazeti la Young Sport limeandika hapa. Lakini pia huyu Saido hadi kwenye daradara tayari, watu wa daradara washaanza sasa kuandika. Gazeti la Sport Extra mbele kidogo mwa gazeti hili, kisa Yanga Chama aufia maisha yake, CAF yaiweka mezani Simba shilingi bilioni 1.2. Simba yatamba kama FC Vita, Al Ahly walikufa, Platinum wanatokaje?
Taarifa nyingine pia, Yanga ikielekea Zanzibar, Lamine Moro atimkia Ghana, Carlinhos Yakouba warejeshwa kikosini. Serikali ya ahidi kuibeba Taifa Stars. Lakini pia taarifa nyingine, gazeti la Sport Extra, usajili wa Chikwende Azam upo hivi. Mugalu ampoteza vibaya Sarpong wa Yanga. Gazeti la Jamhuri, lipo la kujifunza kwa Msuva, na hiyo ndio taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Jamhuri. Lakini pia Jamvi la Habari, Kombe la Mapinduzi, Yanga kufungua pazia, tunafahamu leo dhidi ya Jamhuri. Ronaldo azidi kuandika historia Italia. Simba kupeleka mchezaji kwa mkopo Coastal, habari ukurasa wa 20. Guardiola, tulistahili kushinda dhidi ya Chelsea. Habari Leo, Ronaldo apiga mbili, Juve ikishinda 4-1, habari ukurasa wa 22. Waziri awapa neno Taifa Stars. Lakini pia taarifa nyingine, Habari Leo, Yanga kuanza na Jamhuri leo. Simba yaita mashabiki kwa Mkapa kwamba wakajazane, mchezo rahisi tu, mapema wanakufa hao wa Zimbabwe. Majira michezo, Wida ya Manara yaongeza mchecheto, FC Platinum waanza kutupiana lawama, Abdalla Ulega twende chan na nidhamu ya kujituma. Hiyo ni gazeti la Majira. Lakini pia Mwananchi, Cannavaro awafunda Stars. Taarifa nyingine, Platinum hofu tupu. Wameanza hofu Platinum. Basi kama hofu tayari, basi Simba huenda ikafanya mapema tu na ikawapeleka nje. Yanga yaishukia Jamhuri kamili. Tunaona wameenda majembe wote wa Yanga. Mzamiru apewa mikoba ya Mkude. Gazeti la Uhuru. Matokeo mechi ya kwanza kati ya Simba dhidi ya Platinum Zimbabwe. Stars mchongo chan huu hapa, Yanga kuwasha moto leo, gazeti la Uhuru. Lakini pia Nipashe, Koeman amchoka Griezmann Barcelona, mambo yamekuwa magumu huko. Yanga na majembe 20 Mapinduzi Cup leo. Tunafahamu Yanga tayari washaenda na majembe huko. Lakini pia taarifa Nipashe, Simba Platinum mbona mapema tu, Kafu ya badili muda, wa Zimbabwe nao wasema watawatoa kama Yudisongo ilivyotoa Mkude na ilivyotoa uwanja wa Mkapa. Sasa tunaona taarifa kubwa leo, Mkude atajwa mechi ya Simba, lakini pia taarifa kubwa ni Yanga. Gazeti la Young Sport baada ya kuandika taarifa hii ya Idris Mbombo anatua Yanga. Mambo hayo. Lakini pia taarifa nyingine ambayo pia imeniingia vizuri ni baada ya kuona hapa Simba wapewa mbinu za dakika 5. Hayo ndio ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Jina langu naitwa Chicharito Jiyara, nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja na familia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo na jinsi ambavyo mimi nakuwa nawaletea yale yaliyo bora. Subscribe ili tuwe pamoja. Asante.